Viongozi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet wanadai kuwa serikali inahusika katika matukio ya mauaji yakiwemo ya aliyekuwa MCA wa Kapyego aliyepatikana ameuawa baada ya kutekwa nyara. Benson Kiptire anadaiwa kuchukuliwa na maafisa wa polisi eneo la Rock Centre Eldoret kabla ya kupatikana akiwa maiti. Mwili wake unahifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya maiti ukisubiri uchunguzi wa maiti kubaini kifo chake kimesababishwa na nini.
Jamaa za aliyekuwa mwakilishi wa wadi ya Kapyego Benson Kiptire imekusanyika katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria ambapo mwili wa marehemu ulipokuwa. Kifo hiki ni miongoni mwa msururu wa yanayoaminika kuwa mauaji, na sasa viongozi hapa wanataka serikali kuelezea kinachoendelea baada ya watu 10 kufariki katika kipindi cha miezi miwili. Benson Kiptire alitekwa nyara dukani kwake Ijumaa kabla ya kupatikana maiti msituni Kamatira Jumamosi.
Alinyongwa sijui akitumia kamba, waya kwa shingo, kwa sababu tumepata alama shingo yake imeweza kukatwa na kamba na hakuna alama nyingine, na ni kama alitupwa akakwaruzwa kwa karibu kwa maji hapa.
Kifo cha Kiptire kinajiri wiki chache baada ya mauaji mengine ya watu wawili wa Pokot ambao miili yao ilipatikana na majeraha ya risasi msituni Sabor Kaptagat.
Tunaomba serikali waweze kutuchunguzia na wajue ni nani aliweza kuua ndugu yetu, kwa sababu he was the breadwinner of the family, he is the head of the family, na tunajua kwamba tumepoteza mtu ambaye ni kiongozi katika jamii na pia alikuwa yeye ni tegemeo katika familia yetu kwa jumla.
Sasa serikali imepewa changamoto kuelezea kinachoendelea au kuanzisha uchunguzi kuwatambua wauaji. Hali Magongo, NTV.